Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2022, Dominika 22 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo katika Dominika hii ya leo, somo la kwanza katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 17 hadi 18, aya ya 20 na aya 28 hadi 29. Somo la pili katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 18 hadi 19 na aya 22 hadi 24. Somo la Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 14 aya ya kwanza aya ya 7 hadi 14. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 14 aya ya kwanza aya ya 7 hadi 14. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye kukuambia, mpishe huyu, ndipo ukaanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Basi ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya mapendo ya kweli ambayo ni kielelezo cha kweli cha unyofu wetu na utegemezi wetu katika msaada wa Mungu katika maisha yetu. Wapendwa taifa la Mungu, katika neno la Mungu leo tukianza na somo la pili katika waraka kwa Waebrania, tunatafakari juu ya kustahilishwa kwetu kuingia katika mji wa Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni. Katika somo la kwanza na la Injili tunapewa madai ya lazima ili kuifikia Yerusalemu ya mbinguni, yaani unyofu wa ndani mbele ya Mungu na kugundua utegemezi wetu kwa Mungu. Katika somo la Injili tumesikia Yesu akitumia mfano wa tukio la kawaida, kabisa katika maisha yetu ya kila siku kueleza kweli ya milele. Katika sehemu ya kwanza ya Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristu anatukumbusha juu ya mwito wa kujishusha daima katika maisha yetu. Tujione kuwa sawa na watu wote licha ya kuwa na mamlaka mbalimbali katika jumuiya tunazoishi. Bwana wetu Yesu Kristo anaonyesha jambo hili kuwa ni jambo la hekima sana na ambalo litatuheshimisha miongoni mwa watu, kwani linawapa nafasi ya kututambua na kutupa heshima badala ya sisi kudai kwao. Huku kutatufanya kuwa kati yao na hivi watatufikia kwa uwepesi katika mahitaji yao na kutuomba ili tupate kutimiza wajibu wetu kama viongozi wao. Huko ndiko kutwaliwa na kupewa kiti cha mbele wanapofurahia kututaja kuwa huyu ni kiongozi wetu. Katika sehemu ya pili ya Injili ni katika muono huo wa kutambua utegemezi wetu mbele ya Mungu, Yesu anatualika leo kutafakari juu ya ukweli wa ukarimu wetu juu ya ndugu zetu, kwamba je, ni kweli kuwa tunatoa ili kuwasaidia? Tunafanya hivyo tukiwa na malengo mengine? Mtu aweza kutenda kitendo cha ukarimu kama wajibu au kujipatia heshima au sifa au kuridhisha mamlaka. Mwingine anafanya hivyo asiwe na taraji lolote kutoka kwa anayemsaidia isipokuwa kumnyanyua huyu aliyekuwa hajiwezi. Hii ndiyo maana halisi ya tendo la ukarimu. Hatuwezi kuliishi hili mpaka tujaliwe kwanza moyo wa kudumu katika fadhila ya unyenyekevu, kama jinsi Yoshua bin Sira anavyobainisha katika somo la kwanza kuwa ni kupitia moyo huu tutapata kibali mbele ya Mungu Baba na hatimaye tupate kuifikia Yerusalemu mpya. Tumombe Mungu atujalie kuwakarimu wenzetu daima kama Kristu alivyotukarimu katika sadaka ya msalaba wake, akitualika kumfuata. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Joakimu Barani Joni wa Jimbo Katoliki la Mbulu. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, mwaka wa 4. Tumsifu Yesu Kristo.